Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.
Bana, kwa masikitiko makubwa sana siku ya leo natoa pole kwa Watanzania wote. Kama taarifa ambavyo umesikia hapo awali ikitangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ya kwamba siku ya leo tumeweza kumpoteza ndugu yetu Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, ambaye aliongoza Tanzania kuanzia tarehe 23 Novemba mwaka 1995 hadi tarehe 21 Disemba mwaka 2005, nafasi yake ikichukuliwa na Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ndiye aliyekuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya John Pombe Magufuli ambaye alichukua Tanzania mikononi mwa Kikwete mwaka 2015 mpaka tunavyozungumza mwaka 2020, ndiye ambaye amesimamia katika nafasi yake. Maana kwa kipindi ambacho Mkapa alikuwa akiongoza Tanzania, aliyekuwa makamu wake alikuwa anafahamika kama Omar Ali Juma ambaye waliongoza kwa pamoja kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2001 kabla ya nafasi yake kuchukuliwa na Ali Mohamed Shein ambaye aliongoza Tanzania kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2005. Kipindi hicho ilikuwa chini ya utawala wa Benjamin William Mkapa. Bana, kipindi ambacho Mkapa alikuwa akiongoza Tanzania, waziri mkuu alikuwa anafahamika kama Frederick Sumaye ambaye nafasi yake ilikuja kuchukuliwa baadaye. Kumbuka kwamba Edward Lowassa ndiye aliyekuja kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni Kassim Majaliwa ambaye pia alichukua nafasi kutoka kwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Bana, historia ya Mkapa ni kwamba alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 11 1938 na sasa mpaka anafariki dunia alikuwa na miaka 81 na alizaliwa Ndanda, Masasi, Tanganyika. Wote tunafahamu ya kwamba Mkapa alikuwa ni mtu wa Mtwara na amekufa tarehe 23 Julai mwaka 2020 Dar es Salaam, Tanzania, na taarifa zake zimetangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, na katika nafasi yake ameweza kutumikia vyeo mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu kama nilivyokuambia. Bana, utaifa, Benjamin William Mkapa ni Mtanzania na mpaka anafariki dunia alikuwa CCM, na hawa ndio watu ambao walipambania tano kipindi hicho, na ndio maana akapata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa na mke mmoja tu ambaye alikuwa anafahamika kama Mama Anna Mkapa na amebahatika kupata watoto watatu, na makazi yake mpaka anafariki dunia yalikuwa ni Dar es Salaam, Tanzania, na amefanikiwa kusoma katika vyuo mbalimbali ikiwemo Makerere, Columbia Open University of Dar es Salaam, lakini vile vile kazi yake jamaa mpaka anafariki dunia alikuwa ni mwandishi wa habari, na ndio maana aliteuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika kuzungumza kwake mara nyingi sana alikuwa anapenda kusema ya kwamba yeye ni mwandishi wa habari, ndio maana anapenda kuzungumza sana, lakini vile vile anapenda kuchanganua mambo. Lakini mwaka 1992 hadi mwaka 1995 Benjamin William Mkapa alikuwa ni Ni waziri wa sayansi, teknolojia pamoja na elimu ya juu, kipindi ambacho alikuwa chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Lakini mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alikuwa ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kama ambavyo tunaona, na alikuwa chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi, ambako mwaka 1995 hadi mwaka 2005 alikuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ambayo aliongoza. Bana, hiyo kwa ufupi ndio historia ya Benjamin William Mkapa kama ambavyo taarifa zimetangazwa siku ya leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwamba amefariki, na mimi nikaona si vibaya nikakumbusha mambo machache kuhusiana na ndugu yetu, lakini vile vile vitu vichache ambavyo alivifanya. Lakini maishani mwake ni mtu ambaye amechukua tuzo nyingi sana. Nakumbuka mwaka 2005 alichukua tuzo kutoka Kenya, lakini vile vile mwaka 2011 alichukua tena tuzo kutoka Tanzania, kitu ambacho watu wengi kinawafurahisha sana kuwa ni moja ya wachapakazi ambao walipambana kuhakikisha walitetea taifa Tanzania. Bana, baada ya hayo nimalizie kwa kusema ya kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wetu. Na hiyo ndiyo iliyokuwa taarifa ya masikitiko iliyotufikia asubuhi ya leo kama ambavyo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course alitoa saa 6 usiku, lakini mimi nikaona si vibaya nikachambua kidogo ili asubuhi nikusogezee kitu ambacho kimekamilika kuhusiana na ndugu yetu Benjamin William Mkapa. Ama.